Mpenzi mfuatiliaji wa Mbayu TV, karibu sana katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Siku ya leo tunaangazia historia ya aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyewahi kugombea kinyang'anyiro cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015. Hapa namzungumzia Edward Ngoyai Lowassa. Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarash huko Monduli mkoani Arusha, akiwa ni mtoto mkubwa wa kiume kwa Mzee Ngoyai Lowassa. Edward alisoma katika shule ya msingi Monduli mwaka 1967 hadi mwaka 1971 alipomaliza darasa la saba. Sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, Edward alisoma katika shule ya sekondari Arusha, na kuanzia kidato cha tano mpaka kidato cha sita alisoma katika shule ya sekondari Milambo iliyopo mkoani Tabora. Katika elimu yake, Edward Lowassa alishawahi kuwa na shahada ya elimu na sanaa kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alipohitimu mwaka 1977. Lakini pia Edward aliweza kupata shahada ya uzamivu katika maendeleo kutoka katika Chuo Kikuu cha Bath nchini Uingereza aliyohitimu mwaka 1984 kwa udhamini wa British Council. Marehemu Edward Lowassa alikuwa ni mume wa Regina Lowassa, ambapo wawili hao walijaliwa kupata watoto watano, watoto watatu wakiwa ni wa kiume na watoto wawili wa kike. Lowassa amekulia na kufanya kazi zaidi ndani ya CCM na serikali yake. Mara baada ya kumaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliajiriwa na CCM kama katibu msaidizi na baadaye akawa katibu wa CCM wa wilaya. Edward aliweza kushirikiana na waliokuwa viongozi mbalimbali wa chama hicho akiwemo Rashid Mfaume Kawawa, Daudi Mwakawago na Horace Kolimba. Pia Lowassa alifanya kazi jeshini sambamba na Jakaya Kikwete pamoja na Abdurrahman Kinana na aliondoka jeshini akiwa na cheo cha luteni. Jambo moja ambalo watu wengi hawajalijua kutoka kwa Lowassa ni kwamba Lowassa ni miongoni mwa wanasiasa wanajeshi waliopigana vita nchini Uganda mwaka 1978 na mwaka 1979. Aliingia katika siasa za serikali mnamo mwaka 1985. Lowassa aliteuliwa kuwa mbunge kupitia Umoja wa Vijana UVCCM sambamba na Anne Makinda pamoja na Jenerali Ulimwengu. Akiwa bado mbunge mwaka 1989 aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya kimataifa cha Arusha, kifupi chake ni AICC, ambako alidumu hadi mwaka 1990 alipochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Monduli. Baada ya kushinda kura za ubunge, aliteuliwa kuwa waziri katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais akishughulikia mahakama na bunge mnamo mwaka 1990 hadi mwaka 1993. Na baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya mijini. Mwaka 1997 aliteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais akishughulikia mazingira na umasikini. Pia mnamo mwaka 2000 hadi mwaka 2005 alikuwa waziri wa maji na maendeleo ya mifugo. Aliteuliwa na Rais Kikwete kuwa waziri mkuu mnamo Disemba 30 mwaka 2005, nafasi ambayo alidumu nayo hadi Februari 7 mwaka 2008 alipojiuzulu kwa kile kinachojulikana kama ajali ya kisiasa. Edward Lowassa mpaka kufika mwaka 2024 ana jumla ya miaka 70 na amefariki Tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kifupi JKCI, jijini Dar es Salaam, alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Taarifa ya kifo chake imetangazwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Na katika taarifa iliyotolewa na Philip Isdor Mpango, Mpango alisema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza kwamba bendera ya Tanzania itapeperushwa nusu mlingoti kuanzia tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024 hadi siku 5 baadaye. Hiyo ndiyo historia ya Edward Ngoyai Lowassa aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyewahi kugombea katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2015. Asante. Hii ni Mbayu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili usipitwe na taarifa zetu. Langu jina niite Mjanstar TZ.